Kwamba uwanja wa manispaa wa Mombasa umesalia mahame licha ya shilingi milioni 500 kutumika kuukarabati. Mradi huo ulioanza zaidi ya miaka 10 iliyopita sasa unahitaji zaidi ya shilingi bilioni 1.3 ili ukamilike. Haya yamebainika huku kamati ya Senate kuhusu fedha za umma ikizuru eneo hilo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Francis Mtalaki.
Kwa zaidi ya miaka 10, kaunti ya Mombasa imekuwa ikikarabati uwanja huu. Zaidi ya milioni 500 zimewekezwa, ila licha ya hayo uwanja huu umesalia mahame, nyasi, miti na vyuma vya ujenzi vikizagaa uwanjani baada ya mkandarasi kutoweka kwa madai ya uhaba wa fedha. Kamati ya Seneti kuhusu fedha za umma ilizuru mradi huu wa kukuza talanta, kutathmini hali na kuelezea masikitiko yao, kwani licha ya fedha za umma kutumika hakuna kinachoendelea.
A place like Mombasa is known for its sportsmanship. It's known for its love for sports. It's known for the talent that it has produced. But you're not going to nurture talent without having the facilities and the infrastructure where that talent can be exercised and where that talent can be refined.
Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir alikiri kwamba mradi huo umekwama kutokana na uhaba wa fedha, huku akitaka serikali kuu kuongeza mgao kukamilisha mradi huo, ikizingatiwa kuwa Kenya inalenga kuandaa michuano ya dimba la bara Afrika AFCON mwaka 2027.
There are three options that we are going to consider. Option one is if national government is going to assist us. Option two is doing this in a very, very phased approach. It is going to be slow, but ultimately we will have to finish it. And option three will have to be through a public-private partnership initiative where someone invests their money.
So we don't want this stadium to be a white elephant like that one. Yeah, we need this project completed so that our youth can play on this pitch, so that we can attract international teams coming to Mombasa, we can attract international competitions coming to Mombasa, and our Mombasa economy will boom.
Ili kukamilika, uwanja huu unahitaji zaidi ya shilingi bilioni 1.3 licha ya zaidi ya shilingi milioni 500 kutumika kufikia sasa. Francis Mtalaki, Ringa